This color, as we see, is pink, but when we are going to do our experiment, we see the color change. And the way we are going to do, the way we are going to see the color change.
In the medical fields, they also conduct titrations, but the titrations are interfaced to a computer. This is because the titrations can either be acid or base titrations or reduction oxidation titrations.
So this experiment is very important, and this experiment is doing in a various areas, several areas, and different places.
I would also like to add another importance of volumetric analysis.
Ibn Jazar TV.
Salamu ya Rahman, salamu ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, karibu katika kipindi cha Timiza Ndoto ya Mwanao kinachokujia kila wiki kupitia hapa Ibn Jazar TV. Niko leo katika shule ya Ibn Rushdi Secondary School inayopatikana Geza Ulole, wilaya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ambapo leo nimekutana na wanasayansi wa shule hii wakitaka kutuonesha mambo ya kisayansi. Wametuandalia nini katika siku ya leo? Mimi sijui, zaidi ya wewe uendelee kuwa nami kujua kile ambacho kwa namna moja ama nyingine wameweza kukiandaa. Kumbuka Ibn Rushdi ni miongoni mwa shule ambazo zinasifika sana, licha ya kuhifadhisha Qur'an na malezi yanayohusiana na dini ya Kiislamu, pia ni shule ambayo inasifika vilivyo kabisa katika kutoa wanasayansi kadha wa kadha. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gengi. Endelea kuwa nasi. Naam, na moja kwa moja bila kupoteza muda niweze kumkaribisha mwenyeji wangu mwalimu wa chemistry akiwa na department yake iliyotimia ili aweze kutueleza nini ambacho kinakwenda kufanyika leo. Mwalimu, karibu.
Today we have our visitor who is our presenter. So today we are going to start our session, our chemistry session, which is practical. So our practical is concerning with volumetric analysis. So today we are going to do our volumetric analysis in case of acid-base titration. So you are warmly welcome.
Naam, kwa niaba ya watazamaji ni shukuru sana kwa ukaribisho mzuri kabisa huu. Na mimi bila khiana nikukaribishe pia ndugu mtazamaji katika experiment hii ya leo. Inahusu nini? Angalia, lakini baadaye utaweza kujuzwa, lakini pia kuambiwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Kwa hiyo wanafunzi ambao wameandaliwa kwa ajili ya experiment hiyo, bila kupoteza muda niwakaribishe sana. Endelea kuwa nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Najma Wadam in Form 4 at Ibn Rushdi Secondary School. As we see us, we are doing an experiment of volumetric analysis. Now, let me show you the common apparatus that you are going to use. This is a retort stand. This retort stand is holding this burette, and this burette is used to transfer the liquid into the conical flask. This conical flask is used for mixing the reagents. As you see, our burette consists of a liquid. This is a chemical, which is an acid. This acid is hydrochloric acid, and we have a base. This base is sodium hydroxide. And we see here we have a POP. This is an indicator, which when we are going to put it here on our conical flask is going to show the changes of color. This color, as we see, is pink, but when we are going to do our experiment, we see the color change. And the way we are going to do, the way we are going to see the color change, and we see this tile. This tile is white, and it should be white because it shows the exactly color change of an indicator which we have put it here on our conical flask. So this experiment is very important, and this experiment is doing in a various areas, several areas, and different places. One of the areas which we are conducting this is in water authorities. Example, Dawasco.
Dawasco, they are doing this experiment in order to determine the amount of salt in water. This salt in water, in order for them to determine it, they are helping us to use those waters for domestic uses. Example, while drinking. They are using this for domestic uses, which we are using for drinking. The scientist uses a thing called TDS, which they range the water from 0 to 70. Thank you.
So now we are going to see how this reaction is going to take place, but it is ending point. That means that it is going to change color from the pink to colorless. Let's see it. So here the reaction has already taken place. That means that has changed its color from pink to colorless.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Aida Rashid. Now, since the reaction has finally been completed, I would also like to add another importance of volumetric analysis. In the streets and our daily life, we also apply volumetric analysis in the hospitals. In hospitals or in the medical field. In the medical fields, they also conduct titrations, but the titrations are interfaced to a computer. This is because the titrations can either be acid or base titrations or reduction oxidation titrations. They are used to determine the amount of bacteria or virus in blood samples, urine samples, and other samples.
Ladies and gentlemen, nadhani umeweza kuona kile ambacho kimeweza kufanyika hapa na utakuwa umefaidika. Umeona uhodari na ushujaa na naweza nikasema ujuzi waliokuwa nao wanafunzi wa shule ya Ibn Rushd Secondary School. Hawafanyi kwa sababu labda wamekrem, isipokuwa wanafanya kwa sababu wanajua na kwa sababu kile wanachokifanya wanakijua. Lakini pia umeweza kushuhudia the way wanavyoelezea kwa lugha ya Kiingereza. Ung'eng'e umetulia vizuri kabisa, watoto wanang'eng'eneka kana kwamba wamezaliwa Cuba au Uingereza pale kwa Queen Elizabeth. Kitu cha msingi ambacho nataka kujua kwao, wao wanataka kuwa kina nani? Ni wana science hawa, wako form 4, form 3, malengo yao ni nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hili ni grupu namba 1. Wewe unataka kuja kuwa nani after malengo yako?
Insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, a worldwide doctor.
A worldwide doctor. Worldwide doctor, tafsiri yake utaijua mwenyewe ndugu mtazamaji. Worldwide doctor ni dokta moja kubwa sana la dunia. Wewe?
Pharmacist.
Pharmacist. Asante. Wewe?
Radiographer.
Naam?
Radiographer.
Radiographer. Wewe? Asante.
Neurosurgeon.
Neuro?
Surgeon.
Ndio nini? Watazamaji hawajui mambo hayo ni nini? Kitu gani?
Neurosurgeon is a department of science that is in a hospital. It concerns with brain and nervous system. Yeah.
Inahusika na mambo ya ubongo na Mfumo wa.
nervous system.
Wewe kwani hujui Kiswahili?
I know.
You know Kiswahili.
Yes.
Okay, good. Asante sana. Hawa ndio aina ya watoto tuliokuwa nao. Wewe? Naam?
Daktari.
Daktari wa mifupa. Asante. Ehe.
Daktari.
Daktari. Ehe, asante.
Gynecologist.
Nani?
Gynecologist.
Gynecologist.
Gyne.
Gynecologist. What the meaning of gynecologist?
A gynecologist is a doctor who treats women diseases.
Doctor who deals with the women diseases. And the last one?
Ophthalmologist.
Whom? Ndio nani?
Doctor who used to treat eyes.
Doctor who? Kwa nini umechagua kuwa ni dokta wa macho?
Because I am also among the people who have been affected by eyes diseases.
Okay. Asante sana. Kitu ambacho nimekipenda kwa hawa mabinti hawa wana science wanajiamini over. Ni mara chache sana baadhi ya shule kwenda kuwakuta Mabinti kama hao wakiwa wakijiamini, na inaonekana kile ambacho wanakisema kinatoka katika nyoyo zao. Niko naye mwalimu wao wa chemistry katika shule ya Ibn Rushd, atueleze siri ya hawa mabinti kujiamini ni ipi? Mwalimu, naona vijana wako, mabinti zako wanajiamini sana, siri ya kujiamini kwao ni nini mwalimu?
Ndugu mtangazaji, asante sana. Siri ya hao wanafunzi kujiamini ni kwa sababu ya vipaumbele. Kwa sababu ukiwa na kipaumbele then utakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama ulivyoona kila mtoto hapa na ndoto. Kuna ambao wanataka kuwa wataalamu wa matatizo ya macho, wengine wataalamu wa magonjwa ya wanawake. Kwa maana hiyo tayari wana vipaumbele. Kwa hiyo ndugu mzazi au mlezi, kama una mwanao, naomba umlete hapa Ibn Rushd Secondary School kwa sababu kijana wako ataenda kufundishwa na mwisho wa siku kutimiza ndoto ambayo yeye yuko nayo. Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, na kama ulivyoweza kumsikiliza mwalimu kwamba watoto wanajiamini kwa sababu kile ambacho wanafundishwa hawafundishwi tu theoretically, bali wanafundishwa practically, na ndio maana unaona watoto hawa wakifanya vizuri katika kile ambacho wanakifanya. Kipindi hewani ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo katika kipindi ya Itimize Ndoto ya Mwanao ambacho kinakujia kila wiki kupitia hapa Ibn Jazar TV. Na mimi bila khiana sina la ziada katika siku ya leo zaidi ya kukuomba na kukusihi ufuatilie kipindi hiki wiki ijayo. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nilikuwa katika shule ya Ibn Rushdi Secondary School nikiwa na department ya science. Tukutane wiki ijayo. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi.
Ibn Jazar